Unastahili, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe. Unastahili, kule tumetoka, umetutoa mbali, umetutoa mbali. Unastahili siku ya leo, siku ya leo Baba ni kubwa sana kwetu. Unastahili kule tunaenda, kule tunaenda Baba, ni wewe njia yetu. Unastahili, pokea sifa, utukufu wote ni wako Mungu wetu. Unastahili kule tunaenda, kule tunaenda Baba, kule tunaenda. Siku hiyo. Unastahili kule tunaenda, kule tunaenda Baba, kule tunaenda. You are the way, Lord. You are the way, the truth and the life, Lord. You are our Redeemer. You are our hope of glory. Oh yes, Lord. Ni nani aliye kama wewe? Umejaa huruma nyingi, umejaa neema, umejaa msamaha, umejaa upendo. Oh, wewe ni Mungu muumba. You are the mighty God. Somebody worship the Lord. Somebody magnify the Lord of Lords and King of Kings. Oh, unaweza. Wewe ni Mungu mkuu. You are the supreme mighty God. You rule and reign on your throne, Lord. Your kingdom rules over all the kingdoms. You are the mighty God. You are the mighty God. You are the answer to every question, Lord. You are the light of the world, Lord. Oh, hallelujah. You are the light of the world. You are my light, oh, today, Jehovah, and forevermore. You are my strength, and you are my defense, Lord. You are my everything, Adonai. I am what I am today because of you. And I have what I have today because of you, Lord. Zako ninainama, mbele zako ninainama, mimi Baba. Mbele zako ninainama, mbele zako ninainama, mbele zako ninainama, mimi Baba. Nakuinamia, mbele zako ninainama, nainama na kuabudu, nainama na kuabudu, mimi Mungu uliniumba, inama na kuabudu, uliniumba ni kuabudu, uliniumba ni kuabudu, uliniumba ni kuabudu Baba, uliniumba ni kuabudu, uliniumba ni kutukuze, uliniumba ni kutukuze milele yote, ona milele, uliniumba ni kutukuze, uliniumba ni kutukuze, uliniumba ni kutukuze, uliniumba ni kutukuze Baba, uliniumba ni kutukuze, milele yote ni kutukuze, milele yote ni kutukuze, e Baba yangu, e Mungu wangu, milele yote ni kutukuze, asubuhi ni kutukuze, oh. Asubuhi ni kutukuze, asubuhi ni kutukuze Baba, asubuhi ni kutukuze, mchana wote ni kutukuze, oh. Mchana wote ni kutukuze, mchana Wote nikutukuze Baba, mchana wote nikutukuze, siku wote nikutukuze, siku wote nikutukuze. Wewe ni Mungu muumba vyote, siku wote nikutukuze. Mbele zako ninainama, mbele zako ninainama, mimi Baba nakuinamia, mbele zako ninainama, nainama na kuabudu, nainama na kuabudu, nainama na kuabudu Mungu, nainama na kuabudu, nainama na nyenyekea, nainama na nyenyekea, nainama na nyenyekea kwako, nainama na nyenyekea, nainama na nyenyekea, nainama na nyenyekea, mimi Baba ninainama, nainama na nyenyekea, mbele zako ninaanguka, mbele zako ninaanguka, mimi Baba nakuinamia, mbele zako ninaanguka, naanguka na kusujudu, naanguka na kusujudu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, naanguka na kusujudu, mbele zako ninainama, mbele zako ninainama, e Mungu wangu, e Baba yangu, mbele zako ninainama, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe Baba, ninaomba unisamehe. Najua nimekosa, najua nimekosa, mimi Baba nisamehe, naomba msamaha. Najua unaweza, najua unaweza, wewe ni Mungu mwenye uwezo, najua unaweza kuokoa, unaokoa, kuokoa, unaokoa, wewe ni Mungu unaokoa, na kuponya unaponya, na kuponya unaponya, na kuponya unaponya, na kuponya unaponya. Umekuja utukubali, tunakuja tukubali, tunaomba utukubali, tunaomba utukubali, tunaomba utusikie, tunaomba utusikie maombi yetu na nyimbo zetu. Kibali chako ninakiomba, kibali chako ninakiomba, kibali chako ninakiomba Bwana, kibali chako ninakiomba. Bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi Baba, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi Mungu, bila wewe mimi siwezi. Ninaomba msaada, ninaomba msaada wa Roho wako, Roho wa Yesu, naomba msaada. Roho wa Yesu nisaidie, Roho wa Yesu nisaidie, Roho wa Yesu nisaidie mimi, Roho wa Yesu nisaidie. Unaweza, unaweza, na unaweza, kuna jambo gumu mbele zako. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza, Unaweza na mambo haya unapitia leo, Roho wa leo tusaidie tena. Unaweza, unaweza, wewe ni Mungu, unaweza Mungu, tusaidie, tusaidie Baba. Fungulie Bwana moyo wako, mimina moyo wako mbele za Yesu. Mwambie Mungu mwenye uwezo, you are the same yesterday, you are the same today, you are the same forevermore. Vile ulitembea na mitume, inaomba ukatembee na sisi siku ya leo. Ulivyosema na wao, Baba yangu, shuka sasa, useme na huyu mama, useme na huyu mzee. You are able, my Father, you are able, my God, you are able. Ulivyoponya siku zile, hata leo shuka Bwana, shuka ukatende jambo jipya. Oh, mioyo yetu ina njaa, mioyo yetu ina kiu, roho zetu zinatafuta uso wako, mioyo yetu inatafuta nguvu zako. Jifunue kwetu, the light of the world, the light of the world. Jifunue kwetu, roho zetu zina kiu. Revival, revival. Somebody pray for revival. Mwambie Bwana, moto wako wake ndani ya roho yangu, moto wako wake ndani ya moyo wangu, moto wako wake kwa mawazo yangu na akili zangu. Oh yes, wale wanaokujua wanakuwa na ujasiri na wanafanya mambo makubwa. My desire is to know you, Adonai. My desire is to know you more. Jifunue kwangu, jifunue kwangu tena jioni ya leo, Ijumaa hii ya leo, tarehe 2 mwezi wa 5. Jifunue kwetu Adonai. There is room for you in my heart. I believe in you. I believe in your power. Mwanadamu ni nini mbele zako pasipo roho wako? Ni udongo tu. Mwanadamu ni udongo tu. Oh, without your spirit, Lord, ni udongo tu. Mwili na damu ni udongo tu. But your presence, Holy Spirit, the empowerment, Lord, the strength from on high, the power from on high brings transformation. Imeandikwa, Baba yangu, mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamekwisha. Tazama mambo yote yamekuwa ni mapya. Ninaomba roho mpya leo. Nimekataa kuwa mhubiri wa kawaida. Nimekataa kuwa na maombi ya kawaida. Nimekataa kuwa na mapato ya kawaida. Release your spirit, Lord. Release your power now, Lord. Release your strength, Lord. Oh yes. Inua mikono yako, mwambie, my Father, upgrade my spirit, upgrade my mind, Lord. Upgrade my spirit, upgrade my ministry, Lord. I desire growth. I desire increase, Lord. Ikupendeze uwe wa kuniongeza. Upgrade me, Lord. Upgrade me, Lord. I command a change in my utterance, in my thoughts, Lord. I command change in the way I think, Lord. I command the way I reproduce spiritual things. Oh God Almighty, oh King of Glory, oh Lord of Lords, Mungu mwenye uwezo, Mungu usiyeshindwa, ongoza sasa, ongoza roho ya mtumishi wako. Spiritual connection, spiritual direction. Oh yes, Lord. Oh yes, Adonai. Luke 21:15. Yes, Lord. Ile kinywa na usemi na ile hekima ambayo watesi hawatapinga wala hawatakataa. Mimi si kawaida, mimi si mtu wa kawaida, mimi si mhubiri wa kawaida, mimi mapato yangu sio ya kawaida. Oh, huduma yangu si ya kawaida. I command growth, I command multiplication, I command expansion, I command men and women to come and fill this house, Lord. Oh yes, Lord. I go for them. John 10:16. John 10:16, my Father, It is written. It is your promise that I can go for them, Lord. I equip my spirit with the power, with the anointing, with the knowledge, with the wisdom, with capacity to go for them and catch them, Lord. Power to catch and bring them on board. Power to catch the mind and the spirit and the souls of men and bring them into this house. I command increase now. I command increase in the name of Jesus. Oh, yes, Lord. John 10:16. Remember, Lord. Yes, Lord. They belong here. They belong here. They belong here. Yes, my Father. Luke 5:10. Luke 5:10. Luke 5:10. Ulivyotembea na Petero, inaomba hiyo. Oh yes, ulivyomfanya Petero, ukamwambia lishe kondoo zako, ukamwambia atunze kondoo zako. Oh, ninachukua hiyo mantle, ninachukua hiyo connection. I receive the mantle, I receive the anointing, I receive the mantle. Oh yes, Lord. Yes, King of glory. Oh yes, ile anointing, my Father, ya kutokuwa na hofu tena ya adui shetani, ya kutokuwa na hofu ya wanadamu, na kufanya zile kazi za roho kwa mapana na marefu. Oh yes, pasipo kuangalia gharama, pasipo kuangalia. Oh yes, my Father, oh my Daddy, oh King of glory, oh Lord Almighty, ni nani aliye kama wewe? Ulilelelelele. Ulilalalala. Ulilalalala. Rekelebebebe shantolilelele. Ura pa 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 pa. Inatendeka, inatendeka. Somebody talk to the Father. Kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka. Something is happening. Something kinatendeka. Kuna kitu kinatendeka. Oh yes, my Father. Yes, my Lord. Yes, my God. Oh yes, Jesus. Oh yes, my Lord. Yes, King of glory. Yes, Lord of victory. Inatendeka, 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 inatendeka. Oh yes, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka. Miujiza inatendeka. Connection, connection. Oh yes, my Lord. Yes, King of glory. Oh Lord Almighty. Hakuna Mungu mwingine. Oh hallelujah. Oh hallelujah. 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 Bwana. Hallelujah. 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 Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Bwana. Oh hallelujah. Oh hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of the Lord. Baba yetu na Mungu mwenye uwezo, Mungu muumba mbingu na dunia, Mungu usiyelinganishwa, usiyetoshanishwa na chochote ama na yeyote, ni wewe tunakuja mbele zako usiku wa leo. Mbele ya kiti chako cha enzi tunapungua na kunyenyekea. Sema na roho zetu, sema na mioyo yetu tena. Kwako ndiko kuna neno la uzima, kwako ndiko kuna neno la ushindi, kwako ndiko kuna tumaini ya kesho. Ombi langu ni utushike mkono kama watoto wadogo, tusaidie kule hatukufikisha. Ninaomba neema na ninaomba rehema zako. In Jesus' name we believe and we pray. Mtu aseme amina. Tumpe sadaka nzuri ya makofi. He is our God. He is our strength. He is our God and our Father. Hallelujah. Inua mikono yako sema thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are the mighty God. You are the great I am. Thank you very much. Mungu awabariki. Jina langu naitwa Apostle Muturi, balozi wa ufalme wa Mungu hapa duniani.
Ninawakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Mbingu ziko hapa, nikiwepo zipo hapa. Maana ufalme wa Mungu hauko uko nje, uko ndani yangu. I've come in the kingdom of God, with the kingdom of God. All that the kingdom can provide is right here for your taking in the mighty name of Jesus. Sema, I'm connected. Hallelujah. Praise be to God. Spiritual reproduction ni uwezo wa kufanya hivyo ambavyo Mungu amesema. Uwezo wa kufanya hivyo Mungu amefanya. Uwezo wa kuongea hivyo Mungu ameongea na ikatendeka. So in spiritual reproduction nitaongea mambo mawili muhimu. My sheep hear my voice and I know them and they follow me. Sawa? Nami nawajua wananifuata. Nami nawapa uzima wa milele. Somebody say I receive eternal life. Nami nawapa uzima wa milele wala hawatapotea kamwe. Sema sitapotea kamwe. Hivi ni vitu ambavyo vimewekwa ndani yetu. Hawatapotea kamwe wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Somebody say I'm connected. Na hakuna kunyang'anywa. Hallelujah. Praise be to God. Verse 29. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Hallelujah. Sema kuanzia leo hakuna kunyang'anywa. Hakuna kunyang'anywa. My God and my Father is greater than them all. Sasa swali langu ni nini wewe unashindwa? Kwa nini wewe unakosa kureproduce hiyo ushindi? My Father is greater than them all and no one is able to snatch them out of my hand. Hallelujah. Inua mkono wako sema kutoka leo kile nitakamata, no demotion, hakuna kunyang'anywa, hakuna kurudi chini. My system and my direction, forwards ever, upwards ever. Receive that spiritual connection. Forwards ever, upwards ever. Chochote kile uko nacho, you are supposed to increase, you are supposed to multiply from one glory to another higher glory, from one level to another level. Hizo nguo uko nazo ziongezeke, hiyo afya uko nayo iongezeke. Maandiko yanasema ati Musa akiwa na 120 hakupotea macho yake. Kwa hivyo ni kusema the more tunazeeka, the more tunakuwa na nguvu mpya, from one glory to another glory. Sema I swear, nakataa kuzeeka, nakataa kufilisika in the mighty name of Jesus. Kalebu anajua hii, hakuna kwenda retire. Anasema when I was 85 I feel like when I was 45. Yani my God, miaka inakata na kinusu kinusu. Fanya namna hii, sema nakata miaka na kinusu. Hallelujah. Nasikia ndani yangu because you produce what you carry in your spirit. Tunaelewana? Tumbo la mtu litajazwa matunda ya maneno ya kinywa chake. The more unaongea, the more una feel your spirit. Yale mambo unaongea, ujue unajaza kwa akaunti ya roho yako. Na hizo umejaza kwa akaunti ya roho yako ndizo utaproduce. Anasema mimi najisikia I'm now 85, but I feel the strength I have to go and conquer the Canaanites is like when I was what? I was 45. Eh? Sasa amechukua miaka ya miaka ya mwili ni 85, si ndio? Eh? That's an octogenarian. Octogenarian, yani mtu amefikisha 80 and above. Octogenarian. Anamalizia. Lakini anasema I feel like I am 45. I can go for warfare. Sasa unaona youth kiroho, ukifikisha 45 we bado ni youth. Ni vijana wa vita. Na kuregeshea nguvu za vita. Sema I receive it back. Eh? Kwa hivyo wale mko na 20, 25, you are still children.
In the spiritual world. Mwache kujizeesha. 25 ni nini sasa? 30 ni nini? Wewe 40 ndio sasa unakuwa recruited kwa jeshi ya mbinguni. Ha? Unasikia? Ukifika 40 ndio unaingizwa kwa recruitment. Umenielewa vijana? Ha? Umenielewa? Sasa hapo unakuwa registered. Sasa anasema niko hapo. And now behold, the Lord has kept me alive as he said, these 45 years ever since the Lord spoke this word to Moses, huh? While Israel wandered in the wilderness. And now here I am this day, 85 years old. Sasa mtu huyu alibeba promise ya Mungu 45 years. Sema mimi siendi haraka. Hallelujah. Promise ya Mungu anaibeba 45 years akingojea Mungu amtimizie. My God. Ha? Na anasema, songa hapo mbele. As yet I am so strong this day as on that day that Moses sent me. Sasa anasema I am 85 years old and I am as strong as I was when I was 40 years. Look at that. Yani mwili ni 85 lakini spirit iko na 40. Regeshewa nguvu zako, regeshewa mamlaka. Sema hakuna mahali mimi naenda. Hakuna mahali naenda. Ha? Sasa wale mko na 50 ujue you are 25 years old. Hata si 25, you are 20. Ha? Si ucheke anga uregeshe smile. Fanya fanya namna hiyo imerudi hiyo. Hiyo imerudi, hiyo imerudi. Hallelujah. Hiyo imerudi, imerudi kabisa. I feel like that. Praise be to God. Sasa ukijua hii siri basi sasa utaenda mbali. Na hapa anasema kwamba pale anasema baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. So once these things are inside you, it revives your spirit. It gives your spirit spiritual energy. Ndani yako ukifanya miracle, ndani yako unajua ufalme wa Mungu unatawala falme zote za magonjwa, za laana, takataka zote za shetani. You tell them you are under my feet, you have no place, I resist you. Language ya shetani ni violence. Sasa lazima umuongeleshe kwa ile lugha anaelewa. Lazima kila mahali umpinge. Hata mahali amesema ukweli, mwambie wewe ni baba ya waongo. Never give the devil a place in your mind or your spirit forever and ever. Amen. Never give the devil a place. Hata akisema ukweli, mwambie hiyo hata yako uko chini. You are a liar. Wewe ni baba ya waongo, kwa hivyo kaa na maneno yako. Never trust the devil even one moment. Never. Never give him a place. Never. But always resist him. Pokea elimu ya Mungu. Pokea elimu ya Mungu. Sasa kumaanisha sisi waokovu haturuhusiwi kufanya kazi na elimu ya shetani. Hallelujah. Haturuhusiwi. We have more than enough knowledge from the voice of the Spirit. Huyu Roho akija kwenyu atachukua yale yaliyo yangu na kuwapatia. Sasa kwa nini utegemee shetani akuelezee na una kile ambacho Mungu anaweza kukuelezea zaidi? Okay? He will glorify me, for he will take of what is mine and declare it to you. Walimshambulia Yesu. Jesus was reproducing what the Father had put in him. Now that you have Christ, now that you have the Spirit of God in full measure, what are you reproducing? Remember, our title is Spiritual Reproduction. Wewe unazaa nini katika season yako? Maana utaulizwa maswali. Anointing uliyopewa, miaka uliyopewa, what did you do in your season? And remember, your season is good. Somebody say, my season is good and beautiful. Kutoka siku ile ulitungishwa kwa tumbo ya mama yako mpaka siku ile utatoka, your season is good. Ignore the devil, ignore the opposition, ignore your enemies and move forward. Pokea mkono wa Bwana, sema kutoka leo I am connected with the hand of God. Kule ninaenda, I will make it. I am strong.
I'm favored. I'm more than a conqueror. Praise be to God. Sasa pale chini kidogo anasema hivi, verse 31. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Look at verse 34. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Yeye ambaye Baba amemtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Kama sizitendi kazi Baba yangu, msiniamini. Lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba yangu. Inua mkono wako, sema niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. I must have spiritual reproduction. Praise be to God. Lazima, anasema kama sitatenda zile kazi ambazo Baba yangu anatenda, then msiniamini. Lakini nikizitenda, basi muaminini, maana Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba. Somebody say the kingdom of God is in me. The Father is in me. My heavenly Father is in me. I am in the Father. Praise be to God. Ukisoma Wakolosai 3 mstari wa 3, I'm teaching to give you knowledge and understanding so that you can be able to reproduce the kingdom of God that is in you. Kutoka leo, ondoa hofu, ondoa wasiwasi, ondoa kubabaika. Aliye ndani ni mkuu sana kuliko yeye aliye nje. Somebody say, I hear you, sir. Hallelujah. Kama hautatafuta kuwa kama Mungu, then your pursuit is in vain. Huh? Kama hautatafuta kuwa kama Yesu, your pursuit is in vain. Anasemaje? For you died and you are hidden with Christ in God. Sasa wale wanataka kukua, they are misinformed. Hallelujah. Can you kill what is dead? Inua mkono wako juu, sema the Father is in me and I am in the Father. Sasa hapo watu wa kawaida wanachanganyikiwa, na kutoka leo hawatakuweza. Kutoka leo waganga na wachawi hawakuwezi, in the name of Jesus Christ. Most assuredly I say to you, he who believes in me, the works that I do, he will also do. Also, and greater works than this he will do, because I go to my Father. Praise be to God. Maandiko inatuambia mbingu inatafuta landing ya mtu wa kufanya vile ambavyo mbingu inafanya. Let your will be done on earth as it is in heaven. Spiritual reproduction. Na hapa inaingia mara mbili. Kuna wale watakuwa na access ya mbinguni, Roho wa Yesu na Mungu mwenyewe akuchague, wanaitwa fathers. Hallelujah. Na kuna wale wanaitwa sons. They look unto the Father, and the things the Father, the spiritual Father does, they are able to do also. Mmenielewa hapo vile inaenda? Kuna wale ambao wako na direct communication kama Musa. Musa ana direct communication na Mungu. Numbers 11:16 anasema Mungu akamwambia Musa, sitamwaga roho ingine, ile ambayo uko nayo is more than enough. Kuna mhubiri mmoja alitoka Congo, akasema vile tunatumia anointing, tunaachilia anointing 100%. Ni mtumishi wa Mungu Apostle alikuwa amemleta Nairobi. Akasema vile watu wanatumia anointing, hata wanaitumia vibaya. Akasema we ought to use Anointing 50% and wisdom 40, 50%. Now you are good to go. Anointing tunaitumia vibaya. Hatujatumia hata kwota ile roho tumepatiwa, hatujatumia. Na hata ukasema ukiwa na imani kiwango ya chembe ya haradali. So hakuna vile unasema tunatumia anointing hiyo 100%. No, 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 no. There is a place of understanding. There is a place of knowledge. There is a place of wisdom in the work of the ministry. Sasa, when you combine all those dimensions, utafanya kazi ya huduma pasipo kung'ang'ana. Praise be to God. Praise be to God. Utafanya kazi ya Mungu pasipo kung'ang'ana. Utakuwa na ujasiri wa kusonga mbele na kufanikiwa. Sasa akasema hivi, Numbers 11:16. So the Lord said to Moses, gather to me 70 men of the elders of the Israel, whom you know, to the elders of the people and officers over them. Bring them to the tabernacle meeting, that they may stand there with you. 17. Then I will come down and talk with you there. I will take of the spirit that is upon you and will put the same upon them, and they shall bear the burden of the people with you, that you may not bear it yourself alone. What here you have? I will take what? Of the spirit that is upon you and will put, soma wewe, huh? Will put what? The same spirit upon them. Sasa hawa ni watu 70. The spirit that is in you, it can reproduce itself. Unaweza ukaipeana kwa mtu mwingine. Tunaelewana? Turudi pale kwa John 14:12. The things you see me do, you can also do. Salamia, mwambie amuka, toka kwa usingizi. Toka kwa kulala. No wonder Yesu anasema, naona mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni nini? Ni wachache. Maana mnangojea mhubiri aende ahubiri ndiye win souls. Everybody is a soul winner. Salamia mtu mwambie amka. Ukitoka kesha ya leo kwenda hubiria watu, uwalete kanisani. Ombea wagonjwa wapone. Fanya miujiza. Oh, the same spirit you see upon me is also upon you. Kwa hivyo Mungu hapendi utasa. Hallelujah. Na anasema katikati yenu hakutakuwa na tasa na hakutakuwa na kutokwa na mimba. Leo katika jina la Yesu nina attack roho ya utasa kwa roho yako. Nina attack roho imekuwa inakuja kutoa miujiza iliyowekwa ndani yako. Inua mkono wako, shambulia hiyo roho. Sema kila roho ya kuavya miracle inakuja kuiba maombi, inakuja kuondoa miujiza ya pesa kwa biashara yangu. Inakemea hizo roho, inazivunja vunja, inazibomoa, nazikemea kushindwa in the mighty name of Jesus. Roho ya utasa toka, roho ya kutoa mimba toka in the name of Jesus. Somebody say, I sanctify my spirit, my soul and my body, and I covenant my spirit with the spiritual reproduction, spiritual productivity, spiritual fruitfulness. Kutoka leo chochote niko nacho itazaa maradufu, itazaa mara mia in the name of Jesus. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya maneno ya kinywa chake in the mighty name of Jesus. Somebody say, I must be productive. I must yield more than enough. I must reproduce. Chochote nilicho nacho lazima kizaane maradufu, maradufu, maradufu. Upande wa magonjwa nina cancel. Upande wa pesa, habari ya milionea, habari ya bilionea. Hey, Moriaga. Praise the Lord. Millionaires, international preachers, international evangelists. Hallelujah. Muko pokea roho ya kuzaa sana. Hallelujah. Pray. Sasa anamwambia Nitachukua sehemu ya roho niweke juu yao wakusaidie kubeba hii kazi. Mnaelewa? Wale mnakuja kanisani mnakaa chini, haujaokolewa uje ukae chini, umekuja uje ufanye kazi kama vile apostle. Eh? Nani? Apostle Muturi anafanya vile. Mnaona nikienda crusade sasa, kila mtoto wangu wa kiroho mwenye roho nilionayo akisikia naenda crusade anastahili kwenda crusade, akisikia nimekuja kwa kesha anastahili kuja kwa kesha. That's why unaona hamfanyi miujiza. Baraka ikija kwangu haiji kwako, maana umekataa kureproduce. My sheep hear my voice and I know them and they follow me. Sasa hata mimi mwenyewe najua tu, mimi najua sio wingi wa watu wale wanakuja hapa Sunday. No, kuna marafiki na kuna wageni. Wewe kukaa hapa kwa hii kanisa miaka mingi haimaanishi umezaliwa kwa hiyo spirit. No. Ukizaliwa kwa ile spirit niko nayo, utasikia sauti yangu na utanifuata. Utaona kile kinazaliwa kwangu kitazaliwa kwako. Praise be to God. Mungu wangu akija kunibariki atakubariki. Sio zile niko nazo nikupatie. No. Akija, because we are in the same spirit, the same location, mi akiniletea gari yangu, anakuletea kaprobox yako ama Range Rover yako kulingana na imani yako na kulingana na vile ambavyo umempende. Inua mkono wako sema, give me my share now. Give me my portion. Give me my share, Lord. Amen. Praise be to God. Sasa hakuna vile kutakuwa na manunguniko ama malalamiko katika ile nyumba ya Mungu. Wale wanalalamika ni wale wako outside the spirit. Control that. Ni wale wako nje ya spirit, ni wale wako nje ya connection. But these are the ones, the seeds sown on good ground. Those who hear the word, accept it, and bear fruit, some 30-fold, some 60, and some 100. Sasa unaona mbegu njema, wale waliosikia neno wakaliamini, wakalitii na wakafuata Apostle Muturi. Eh? Are you at the point? Wakati wa kubarikiwa ukifika, wakati wa kuvuna ukifika, utajikuta kadri ya imani yako unapata 30, 60, na wale waaminifu kabisa wanapata 100. Lakini kwa sababu ya mazoea, wale wanakaa karibu na wachungaji mara nyingi kwa kutojua huwa hawabarikiwi katika hiyo huduma. Sasa hapa anamwambia nitachukua sehemu ya roho. Inaonyesha Old Testament na New Testament ilitendeka, inatendeka. Na ndiyo maana tulikuwa na School of Prophets. Walikaa na manabii, wakafundishwa, wakakaa na wao, wakazaliwa. Nabii anajiona ndani ya watoto. Mwinjilisti anajiona ndani ya wainjilisti wadogo wanaokuja. Mpaka sauti yake unasikia ukihubiri ni kama yeye, ukiongea ni kama yeye. Inaitwa spiritual reproduction. Na ni muhimu ujitafute ndani ya mtu. Wale wahubiri, ukusudie kuinua watu wengi. Wale ambao hamjafika, uwe na desire. Tafuta mhubiri mmoja, tafuta mpako mafuta, tafuta huduma moja, uwe kama hiyo. You have passion, interest and desire ya kuwa kama huyo mhubiri. One day, one time utafanyika hivyo. One day, because of the desire, the passion and the interest. Ufuate huyo mtu. Ni Marko 3:15 inasema, no 13 pale mpaka pale 15. Akawachagua wavuvi tu. Spiritual reproduction. Haijalishi leo wewe ni nani. Ikiwa wewe ni komanda, utainua makomanda. Ikiwa wewe ni apostle, utainua maaposto.
Ikiwa wewe ni mwinjilisti, utainua wainjilisti kama wewe, because spiritual reproduction is a principle in the kingdom of God. Hallelujah. Yesu mwenyewe anasema, mmeona nikiyafanya, mtayafanya. Naam, hata zaidi mtayafanya, maana naenda kwa Baba yangu. Praise be to God. Vile Mungu anataka itendeke hapa duniani, yeye hawezi kuja kufanya. Anatafuta watumishi wake. Na mtumishi si lazima awe pastor ama awe apostle. No, mtumishi ni yule aaminie na amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi. Sasa anasemaje? Anasema ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Wale waaminio watafanya ishara hizi, watafanya miujiza, watafanya mambo makubwa. Isaiah 8:18 inasema, as for me and my children, we are for signs and for wonders. Mungu anataka kujiona ndani yako. Mungu anataka kujiona vile wewe unamwakilisha. Sisi ni barua ya kusomwa na wengi. We are the image of God. We are the likeness of God. Sasa dunia inataka kumwona Mungu ndani yetu. Dunia inataka kusikia Mungu akiongea. Mungu anaongeaga namna gani? Dunia inangojea kusikia vile Mungu huongea. And God said, let there be light, and there was light. Sasa wanangojea kuona mtu ambaye ataongea kitu cha miujiza, cha uponyaji na kitendeke. And he said to him, look now, there is in this city a man of God, and he is an honorable man. All that he says surely comes to pass. Hallelujah. Unaona ile mambo ya spiritual reproduction? Unanielewa? Mungu anatafuta watu wa kuongea kama yeye. Nilikuonyesha pale. Si imeandikwa nyinyi ndiye miungu? Sasa Mungu anatafuta kujiona kwako. Mungu anatafuta kujiona yeye Mungu. Anataka uungu wako. Anataka kujiona kwako. Inua mikono yako kusema, Baba yangu wa mbinguni, ninaomba uonekane ndani yangu. Baba yangu wa rehema, naomba uonekane ndani yangu. Spiritual reproduction. Nilikuambia ile habari ya Mark 3:15. Si kama mliiona? Mark 3:13. Akawaita wale aliowapenda. You're talking about reproduction in the spirit. Daudi akaletewa watu waliokuwa na madeni, waliokuwa na uchungu wa moyo, akawageuza wakawa matajiri. Watu walikuwa waoga wakawa makomanda. And he went up on the mountain and called to him those he himself wanted, and they came to him. Then what happened? Huh? Then he appointed 12 that they might be with him and that he might send them out to preach. Amewaweka, amejiweka ndani yao. Colossians 3:3, unaikumbuka? Akajiweka ndani yao. And to have power to heal and sicknesses and to cast out demons. Sasa Yesu anaelezea ministry is preaching the word, healing the sick and casting out devils. Sasa kwa nini wewe haujahubiri na umekaa na mimi? Umekaa na mimi muda mrefu. You must be relevant. In the name of Jesus. Inua mkono wako sema, I must be relevant in my season and to my generation. I am called to preach. I am called to heal the sick. I am called to cast out devil. I'm called to restore what the devil has stolen from the life of other people and from my life. Receive your ministry back. Receive your assignment back. Receive spiritual rebirth, spiritual revival. Hakuna kukaa kanisani na kulala. Hapana. Kazi kubwa inatungojea huko nje. Inua mkono wako, patia mtu haifai, mwambie go back to your ministry.
Wacha kulala, amuka, watenda kazi waamuke. Go and preach the good news. Hapo unafanya kazi, hubiria watu. Hapo unafanya kazi, ombea wagonjwa. Hapo unafanya kazi, toa mapepo. Hapo unatoa, fanya kazi, oh, wekelea watu mikono na watapata kupona. Ujue wewe si wa kawaida. Kilichozaliwa kwa mwili na damu ni mwili na damu, na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Receive spiritual life. Receive spiritual life. It is there. Iko. Kwa nini haitendeki kwako? Akawaita wale 12, akakaa na wao ili afanye nini? Awatrain, awapatie spiritual impartation, wazaliwe kwa roho yake. Sasa kiroho wanakuangalia, wanaangalia, wanaona Bishop Muturi anaendaga, Apostle Muturi anaendaga kesha. For you to be able to reproduce what you have seen Jesus do, what you have seen your spiritual father do, you must be willing to pay the price. But Jehoshaphat said, is there no prophet of the Lord here that we may inquire of the Lord by him? Sasa unasikia watu wanatafuta mtu mwenye huongea kama Mungu. Mtu ataongea kwa niaba ya Mungu. Leo hii mahali unakaa, watu wakitafuta message ya Mungu, can they get somebody there who can speak on behalf of God? Wakileta mgonjwa, can they find somebody to heal somebody else? Wakaulizana, Jehoshaphat na Mungu anasema, is there no prophet of the Lord here that we may inquire of the Lord by him? So one of the servants of the king of Israel answered and said, Elisha, the son of Shaphat, is here. Who what? Who poured water on the hands of Elisha. Are you seeing that? Sasa Elisha amelipa gharama ya kukaa na Elijah for 24 years. Ukisoma katika vitabu vya Waisraeli utapata hivyo, vitabu vya manabii. Haijaandikwa hapo miaka, lakini ukisoma walikaa, alimfuata for 24 years. Number 2, alimtumikia Elijah. Hiyo inasema nini? Alikuwa na muosha mikono yake. Na hiyo ni shallow. Ukisoma historia ya Elijah na Elisha, alikuwa anamuoshea mpaka nguo. Sasa utamuita maid, si ndio? Lakini alimtumikia. Leo hii ndio uzaliwe kwa roho ya huyo mtumishi wa Mungu. Umemtumikia kiwango gani? Umemfuata kiwango gani? Elijah ametumikiwa na Elisha for 24 years. Amemnawisha mikono, na hiyo ni shallow, ni kusema alikuwa mtumishi wake. Alimwoshea mpaka nguo. Angeenda kuhakikisha amekula vizuri, ataitwa maid wake, lakini yeye alijua kile ambacho alikuwa ameomba na alikipata. Ukisoma pale 2 Kings chapter 2 and verse 9, tunajua Elisha amezaliwa. Spiritual reproduction. We can see Elijah in Elisha. We can see the spirit of Elijah in Elisha. Alimwambia, I want a double portion of your spirit. Hesabu miracles zile ambazo Elisha alifanya ni zile ambazo Elijah alifanya mara mbili. Double portion. 2 Kings 2 and verse 9 anasemaje? And so it was when they had crossed over that Elijah said to Elisha, ask, what may I do for you before I am taken away from you? Elisha said, please let a double portion of your spirit be upon me. Spiritual reproduction. Ni nani anakuja kutamani roho iliyo ndani ya kiongozi, ndani ya nabii, ndani ya kuhani? Ni nani mwenye amekuja hapa kutafuta hiyo roho? Okay, unataka kuolewa, mimi sikatai, wewe olewa. Umekuja kutafuta kazi, sawa, wewe pata kazi. Umekuja kutafuta pesa, sawa, wewe pata pesa. Okay, mkono moja ni wako na mkono mwingine ni wa Mungu, sawa.
Umepata wokovu, umepata anointing, vitu zako umepata. Mungu je, amepata nini? Mungu huyo unayemtumikia amepata nini? Kazi za Mungu umezifanyaje? Ni sawa umepata shamba, umepata nyumba, umepata watoto, na Mungu je, nyumba yake, madhabahu yake imepata mahali pa kujengwa? Uniumiza sana wakati ambapo nyumba ya Mungu bado inakaa kwa mahema na nyumba zetu ni permanent. It's sad, it is painful. God's house is still in rental places while we are living in permanent residences. Inauma na inaumiza roho wa Yesu wakati ambapo wagonjwa, madaktari wameshindwa kuponya, na pia vile vile madhabahu ya Mungu haina watu ambao wanaweza wakaponya. It is painful, it is sad, it is substandard. Wokovu huu tulio nao, it is substandard. Waliingia kwa nyumba ya Mungu wakiwa tasa, wakatoka na watoto. Walikuja kwa nyumba ya Mungu wakiwa wagonjwa, wakatoka wakiwa wameponywa. Inua mikono yako sema, Baba, ninakubali unitumie mimi, nizaliwe katika roho wako, na roho wako apate makao ndani yangu. Ile kinywa ya Luka 21:15, ninaomba unipatie kinywa. Wale wanataka kusikia vile Mungu huongea, oh, wakikuona na wakiniona wakuone wewe, wakinisikia wakusikia wewe, my Father. Oh, ninaomba hiyo kinywa ya Luke 21:15, my Father, my Daddy, my God, my King, onekana ndani yangu, onekana ndani yangu. Oh yes, my Father. Oh, kumbe inawezekana Elisha akazaliwa kutoka kwa Elijah. Kumbe inawezekana. Oh, inawezekana wapendwa, hii roho ikapata makao ndani yako na akafanya miujiza kupitia wewe. Give me 4:9. Give me Philippians 4:9, nimalizie pale. Kuna mambo mengi nilikuwa nimetayarisha mchana wa leo. Nimeshinda katika nyumba hii nikisoma Biblia, nikitafuta ujumbe wa kuamsha roho ya mtu mmoja, kurejeshea mtu kitu kilichoibiwa kwa maisha yake. Natafuta mtu mmoja nimpatie tu connection, na hautaishi maisha ya kukopa, hautaishi maisha ya kubeba magonjwa. Utakuwa umefichwa ndani ya Kristo, na Kristo ako ndani yako, wewe ndani ya Mungu na Mungu ndani yako. Oh yes, Philippians 4:9. The things which you learned and received and heard and saw in me, these do. Oh my God, I have no other message to give to you guys. Sina kitu kingine cha kuwapatia zaidi ya hiyo. Mungu anatafuta mtu wa kumtumia. The things which you have learned, the things which you have received, the things which you have heard and saw in me, this do, and the God of peace will be with you. Inua mikono yako, mwambie Baba yangu wa mbinguni, naomba uwe pamoja na mimi. Ninaomba yale mambo nimefundishwa, naomba yale mambo nimeona, naomba mambo yale nimesikia. Oh, nipe uwezo wa kuweza kuyafanya. Nipe uwezo wa kuweza kuyafanya. Inua hiyo. Olira mama, olira ikaka, shantala la la, liana la, rikanda ya la baseketerebe santulira. Oh, Roho wa Bwana ongoza. Tawala, tawala baba yangu. Naomba uonekane ndani yangu. Naomba uonekane. Oh, katika njia yangu. And the Lord will be with you. When you do these things, when you preach the good news, the Lord will be with you. And when you cast out devils, my God will be with you. And when you heal the sick, my God will be with you. Oh, Philippians 4:9. Remember my father. Remember my daddy. Oh, mimi ni nyumba ya Roho. Confess that. Mimi ni nyumba ya Roho wa Mungu. Roho wa Yesu, mimi ni nyumba yako. Kaa ndani yangu. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Ndiyo Baba, uwe nami na nami ninakuomba, Nami ninakuomba, enda nami ninakuomba Baba, enda nami ninakuomba, enda nami ninakuomba, enda nami ninakuomba, e Mungu wangu, e Mungu Baba, enda nami ninakuomba, ndani yangu nitawale, ndani yangu nitawale, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu nitawale. Enda nami ninakuomba, enda nami ninakuomba, e Mungu wangu, nilivyotenda. Mungu wangu ninakuita, Mungu wangu ninakuita, Mungu wangu ninakuita Baba, Mungu wangu ninakuita, enda nami ninakuomba, enda nami ninakuomba kila hatua, o kila siku, enda nami ninakuomba, enda nami ninakuomba, enda nami ninakuomba, enda nami ninakuomba, enda nami ninaomba unijibu, ninaomba unijibu, ninaomba unijibu Yesu, ninaomba unijibu. Nguvu zako unijaze, nguvu zako unijaze, nguvu zako unijaze Baba, nguvu zako unijaze, nguvu zako unijaze, nguvu zako unijaze, nguvu zako unijaze. Miujiza itendeke, miujiza itendeke kwa jina lako, jina la Yesu, miujiza itendeke. Wagonjwa na waponya, wagonjwa na waponya, wagonjwa wote unawaponya wagonjwa. Hubiri na hubiri, hubiri na hubiri habari njema. I am a vessel of good news. Habari njema na hubiri, habari njema na hubiri, habari njema ninahubiri, habari njema ninahubiri. Wagonjwa na waponya, wagonjwa na waponya, wagonjwa hawa kwa jina lako, wagonjwa na waponya, wafungwa na wafungua, wafungwa na wafungua, wafungwa na wafungua. Sasa wafungwa na wafungua. Kurusedi ninahubiri, kurusedi ninahubiri, e mimi Baba na kurusedi, kurusedi ninahubiri. Na nami ninakuomba, na nami ninakuomba, e Mungu wangu, e Baba yangu, miujiza ninaitenda, miujiza ninaitenda, na miujiza, na miujiza, miujiza ninaitenda, miujiza ninaitenda kwa jina lako, jina la Yesu, miujiza ninaitenda. Inua mikono yako, tangaza, ninaachilia sasa. Mimi ni chombo cha kuhubiri habari njema. Sitabeba habari mbaya tena, sitazungumzia habari mbaya. I am a preacher of good news. I am a miracle worker. Oh yes. Wherever I go, I will do miracles. Wherever I go, I do signs and wonders. Acts 19:11. Paulo akafanya miujiza kupita kawaida. Hata mimi Apostle Muturi Kwa mikono hii nafanya miujiza kupita kawaida. I am connected to the power. Oh, I have a spiritual DNA, spiritual license of my Creator. I am created in the image and likeness of my Father. Oh yes, I am not ordinary. God is my Father. God is in me and I am in God. I have a mouth. I have the wisdom of God. I have the mouth of God. In the name of Jesus, connect yourself now. Connect your spirit. Connect your mind. Connect your utterance. Kila mtu aombee kinywa chake. Ombea kinywa chako na maneno ya kinywa chako. Maneno ya kinywa chako lazima yawe na roho, lazima yawe na uzima. Alivyosema kuwe na nuru, kukawa na nuru. Na wewe pokea mamlaka, pokea uwezo ya kusema kuwe na kazi, ya kuwe na miujiza, kuwe na uponyaji na kuwe na uponyaji. Oh, wachana na wale wanakwazika, wachana wale wanapinga. Get out of the opposition. Overcome every resistance. Overcome every opposition in your highway, in your business, in your house. Overcome them. Ignore the devil. Speak what the Bible says. Speak like the word speak. Speak like God. Speak like God. Do like God. Speak like God. Do like God. Mungu anamwambia Musa, Exodus 4:21, make sure, make sure, make sure you do the miracles that are put in your hands. Make sure. Yuko wapi mtu wa kusababisha samaki wapatikane? Yuko wapi mtu mbaya na roho ya uchache? Kemea roho ya uchache, kemea roho ya madeni. Give it out, kick it out of your life. Mtu aliye na wafanya biashara wachache, mtu ambaye hana faida. Now use, speak like God, do like God, speak like God, do like God. You have been given power and authority over all powers of the enemy. Nothing shall by enemies be able to hurt you. Don't fear the devil. Don't fear. Resist him. Kick him out of your life. Kick him out of your territory. Kick him out of your territory. Be a devil. Get out of my territory. Get out of my territory. Out of my kingdom. There are no two kingdoms inside. I have the kingdom of my Father. There are no two kingdoms inside. No darkness in my spirit. The King of light is in me. The Prince of Light is in me. There's no more confusion. There's no more fear. There's no more pain inside me. The Prince of Peace lives in me. He dwells in me. The Spirit of God that resurrected Jesus from the grave, he lives in me. Romans 8:11 is my inheritance, is my portion in the mighty name of Jesus. There is no death, there is no destruction in my spirit, in my life, in my ministry. There is no destruction, there is no death, there is no lack. I serve and I worship the living God. Psalms 34 and verse 10. Those that serve and worship the Lord, they shall lack nothing good. I am fully loaded. Yes, in the name of Jesus. All the things of the Father, I have them. Every inheritance of my Father, I have it, I have it, I have it, I have it, I have it. I am a supernatural being. I am not ordinary. I do extraordinary things. I live an extraordinary life. I am more than a conqueror. I can do all things through Christ who strengthens me. Take your position. Take your inheritance. Take your position. Proclaim it now. Proclaim it now. Declare, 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 declare. It is your portion. The price has been paid. Oh yes. He knew no sin. He became sin so that you can live a righteous life. He became poor. That's why you are rich today. Proclaim your position of riches. Yes, in the name of Jesus. Lift your hands and declare, I have power to make wealth and riches. Whatsoever I lay my hands upon, it must prosper. It must multiply. There is no lack. I am a worshiper. I am a worshiper. I am a worshiper of the living God. I bow down and worship the living God. I can never bow down to human beings. I can never bow down to any other kingdom. I bow to the kingdom of my Father, the kingdom that is in me, the kingdom that rules over all the other kingdoms. They are under my feet. I rule and I reign. I'm in command. Oh, I release dominion. I release dominion. I release dominion. And those who are captured I have come to rescue you. I have come to rescue you. I catch your soul. I catch your heart. I catch your hands. I bring you into the house of the Lord. Neno Evangelism Center Thika. I bring you for prayers in JCK. Wale ambao mlikuwa mna uwezo wa kufunga na kuomba, I come over to you. I capture your soul, your heart, your spirit. Come for prayers. Come for fasting in the mighty name of Jesus. Inawaendea maelfu. I catch them by force. I compel them to come. I catch them by force. I compel them to come. Come for prayers. Come to church on Sunday. I catch the souls of men in thousands. Yes, like one man. I catch 1,000 souls. Like one man, like one soul. By the power, by the anointing of the Holy Ghost, I capture them. I bring them in my hands. I bring them in the house of the Lord. This Sunday, this house will be full. Nyumba hii itajaa. Jumapili hakuna viti, watu watasimama. For the glory and honor of the name of Jesus. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. There is no lack. There is no shortage. There is no scarcity. Hakuna roho ya uchache itafanya kazi. Declare, declare, declare. Tangaza, hakuna roho ya uchache itafanya kazi katika maisha yangu. Hakuna roho ya madeni. Versus the devil. Pingeni shetani, pinga shetani. Sema hakuna magonjwa, hakuna laana itafanya kazi kwa maisha yangu. Hakuna kukataliwa, hakuna kuchukiwa. Maadui zangu, you have no access, you have no place, you have no power, you have no habitation, you have no landing. Maneno yenu haina landing kwa anga yangu. Maneno yenu haina landing kwa roho yangu. Maneno yenu haina landing kwa jina langu, kwa sura yangu. You have no landing, you have no landing, no landing, no landing. Only blessing, only blessing. Blessings come. Supernatural blessing. Million dollar, million dollar, come, million dollar, million dollar. Fungua milango. Maandiko yanasema Isaiah 60 verse 11, malango yako yakae wazi usiku na mchana, wafalme walete utajiri. Oh, mataifa tarajia kubarikiwa na watu waliokoka na wale hawajaokoka, walete dhahabu, walete mashamba, walete magari, walete nyumba zilizojengwa. Leta, leta, leta. Nafungua malango yangu usiku na mchana, mali ingie. Nafungua benki, nafungua M-Pesa, Western Union, ayayayaya, nafungua, nafungua Sendwave, nafungua, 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 naitisha, naitisha, naitisha. Leteni, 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 leteni fedha, leteni dhahabu. Ya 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 ya, oraka kakaka, orererere. Aliyesema utapata, oh, ameshindwa. Nimeongea leo, malango yako ikae wazi, akaunti yako ya kuingiza, ya kutoa tumefunga, tumefungua leo ya kuleta. Hey, my Father, my God, my daddy, my daddy, have your way, rule and reign, rule and reign. Tawala, tawala, tawala Yesu, tawala. Oh yes, my daddy, yes, my Father, yes, Lord. Isaiah 60, the message of the Lord. Message ya usiku wa leo. Isaiah 60, this is what the Lord is saying. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme nao wakiongozwa pamoja na wao. Wale mlikuwa mna kitu, mlango wa kukuletea kitu, roho ya kukuletea vitu umefunguka jioni ya leo. Mlango wa kukuletea, mlango wa kupata, mlango wa kupata, mlango wa Deuteronomy 8:18. Nguvu za Deuteronomy 8:18 zimeshuka. You are connected now. You are connected now. You are connected now. Prophesy. Panua mipaka, panua mipaka, fungua njia, panua mipaka, panua mipaka. Inatendeka, imetendeka, imetendeka, imetendeka. Hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautang'ang'ana tena. Oh yes, oh yes. Ulivyoona wakifanya, hata wewe unafanya. Spiritual reproduction. Kumbe Yesu anataka tufanikiwe vile alifanikiwa, anataka ukamilishe vile alikamilisha. Yesu ni namba moja, wewe ni namba moja. Yesu ni tajiri, wewe ni tajiri. Yesu ana mamlaka, wewe una mamlaka. Spiritual reproduction. You are blessed. Wale wa kule nyumbani, you are blessed, you are blessed, you are blessed. I bless your spirit, I bless your Life in the mighty name of Jesus. Oh yes, my Father. Wale mlio TikTok na Facebook na YouTube, yes, receive it now. Receive it now. You are connected to the Spirit of Jesus. You are connected to the Spirit of Jesus. You are connected to the power of the living God. You are connected. You are connected. You are connected. You are chosen. You are chosen in the mighty name of the Lord. Oh yes, Lord. Na huko tunakwenda, tunaomba tukuone. Na huko tunakwenda, tunaomba tukuone. Na kazi tunafanya, tunaomba tukuone. Nayo kesha tunakesha, tunaomba tukuone. Hizo nyimbo twakuabudu, tunaomba tukuone. Hayo kesha tunakesha, tunaomba tukuone. Inua mikono yako, mshukuru Mungu. Thank you, my Father. I secure the message. Oh, with the power of God, with the wall of fire, I secure the people that you're blessed tonight with the power of the living God. Oh, yes, Lord. Huko tunakwenda, tunaomba tukuone. Maombi tunaomba, tunaomba utujibu. Maombi tunaomba, tunaomba utujibu. Na huko tunakwenda, tunaomba tukuone. Thank you, Father. Thank you. You are the way, you are the truth, and you are the life. Father, we thank you. Father, we bless you. Father, we honor you. Oh, thank you very much. God bless you.